Okay, natuma ujumbe uwafikie vijana wote ambao wana vipaji. Aidha una kipaji cha kuimba, una kipaji cha kuigiza, una kipaji cha social network, social media, sijui nini nini, una kipaji chochote cha mpira, chochote kile. Kipaji peke yake hakitoshi kukufanya wewe ukabadilisha maisha yako, bali jitihada, uvumilivu na kutumia opportunity au nafasi pale inapotokea vilivyo. Nadhani kuna wasanii wanaweza kawa wengi wako mtaani, wana uwezo zaidi ya Pipi Jojo, wana kila kitu, wana muonekano, wana nini, lakini hawajapata nafasi ya kuonekana na mimi kwa sababu hawana usubutu, hawajafanya jitihada na kutokata tamaa. Pipi Jojo kabla hajakutana na mimi amenitafuta ndani ya miaka karibia 3. Akiangalia social network, imani yake na moyo wake ulikuwa unamwambia kwamba mtu pekee ambaye anaweza akamfanya akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni Chief Godlove. Lakini hata wewe kuna kitu kinakwambia ndani ya nafsi yako kwamba kuna kitu unatakiwa ukifanye ili ufanikiwe, lakini ukifanye inavyotakiwa. Unafanya, ukifikia sehemu fulani umekwama kidogo, unakata tamaa. Ukikata tamaa huwezi kufikia ndoto za maisha yako. Leo hii Pipi Jojo nyimbo yake ya kwanza, video yake ya kwanza imefikisha 2 million views ni YouTube. Na uwezo ukapita mtaani ukaulizia Pipi Jojo ni nani, hakuna mtu anayekuwa, yani hakuna mtu asiyemjua. Na hakuna mtu ambaye mtaani hajasikiliza wala haijui Chakacha. Kwa hiyo kama una kipaji cha kuimba, una kipaji cha kuigiza, una kipaji cha mpira, una kipaji chochote, hakikisha ukate tamaa kwenye kipaji chako na hakikisha unafanya watu wakione. Nimetoa challenge ya watu ambao wanaweza kurap, unaweza kuimba, unaweza kufanya chochote. Nimetoa open verse ya Chakacha hip hop version, lakini wewe unaweza ukaimba ukafanya chochote, unaweza ukaigiza. Wewe onyesha uwezo wako kwenye hiyo Chakacha, alafu mimi nitajua na kuweka upande gani. By the way, nimeamua kusupport talent East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambique, Malawi, Zambia. Nimeamua kusupport talent. Mimi nitamsupport mtu ambaye mimi nitampenda. Yaani wewe onyesha uwezo wako, lakini mimi nikipenda kile ambacho umefanya nitakusupport bila kuhitaji chochote kutoka kwako, kwa sababu ninajua kwenye hii dunia tunategemeana. Sawa? Kwa hiyo kama una kipaji, hakikisha unafanya kipaji chako kinaonekana, sio unakikalisha ndani. Wazazi, kama una mtoto wako ana kipaji chochote, hakikisha anakifanya hicho kipaji chake kama kazi, ili kimletee matunda, kibadilishe historia ya maisha yenu nyumbani kwenu. Baada ya kumaliza haya, ningependa kusema niwatakie siku njema yenye mafanikio tele. Lakini kama una kipaji cha upresenter na kazi kwa ajili yako, kama una kipaji cha kutunga vipindi au content creator, unaweza kutunga vitu na vikaenda. Una uwezo wa kusimamia media. Mimi nina media ambayo inatakiwa ipate wasimamizi, lakini mpaka sasa hivi niko nakagua, sijapata anayestahili. Unaweza ukawa ni wewe. Lakini pia wasanii, most of them, watu wengi. Alafu mimi nataka watu ambao hawajaonekana popote. Una kipaji lakini hujaonekana bado. Nataka nikuonyeshe, nionyeshe watu kwamba inawezekana. Unaweza ukatoka kwenye maisha ya kimaskini na ukaishi kitajiri kama ninavyoishi mimi. Au sio? Siku njema. Mtumie huu ujumbe ndugu yako yote unayejua ana kipaji, anatafuta kazi, kwa sababu unapoona kazi yoyote au kitu chochote kinamfaa ndugu yako, mshirikishe, usikunje. Jirani yako akifanikiwa, chuki zinakuwaga chache sana. Ni ngumu sana jirani yako kuja kukuletea figisu wakati yeye kwake ana chakula. Takie siku njema.